Naam. Kama nilivyowaambia bwana, nipo na watu wazima, watu wakubwa ambao mnaowafahamu kwa majina, haina hata haja ya kuwatambulisha, ila tutaenda mmoja baada ya mwingine. Hapa nina brother zangu. Kaka, mambo ni aje?
Fresh sana ndugu yangu, tunamshukuru Mungu.
Baza siku. Bwana, upo poa?
Niko poa.
Eh bwana, kama wanakufahamu wengine na wapo wapi ambao wanaingia kwenye Alobo siku zote na wanataka wakufahamu kwa majina, hivyo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa OG Haiken Pox.
OJN Ken Pox. Eh bwana, siku ya leo nimeona kuna kitu cha tofauti sana hapa nyumbani kwenu. Kuna lipi ambalo linaloendelea hadi sasa hivi mzee?
Baba, hapa kuna miradi imefunguliwa na leo inaanza kazi.
Kama mradi upi ambao unafunguliwa zaidi sana hapa nyumbani?
Hapa kuna saluni, kuna duka la mavazi kama unavyoona hapo, vyote vinaanza kazi leo.
Vinaanza kazi leo. Na unaweza ukatuambiaje kuhusu hiyo kazi yenu ambayo umekuja kuifungua kwa siku ya leo?
Kazi hapa ni kazi kubwa sana. Nafikiri ndugu yangu amejiandaa sana. Ni muda mrefu sana tokea mijengo ijengwe hapa, kwa watu walikuwa wanasikilizia atafanya nini na nini. Kwa sasa hivi vitu viko vikali, watu wa kushevu wapo, kwa kila kitu kimepangwa vizuri na mradi ndio huu hapa leo kabisa, mambo yote ni fresh, mtu akihitaji anaingia.
Kwa ndugu yako mwenyewe huyo hapa.
Bembe Boy.
Eh bwana, twende kwa Bembe Boy Nyago. Eh bwana kaka, mambo ni aje?
Shai bro.
Uko poa lakini?
Namshukuru Mungu.
Eh bwana, mimi sitaki niseme sana. Unajua huyu hapa sio mgeni kwenu na ana mengi atakayowaambia kuhusu mradi wake wa leo. Bwana kaka, niambie kuna lipi ambayo umeliandaa kwa siku ya leo? Unaona kuna watu wengi sana kwa mambo ni mengi mengi hapa, ni aje lakini?
Yes, kama alivyosema mkurugenzi, yeah, mimi niseme tu, nimshukuru Mungu. Tulianza pamoja na tunamaliza tena kwa pamoja na yani tuseme kama namkabidhi kazi kwa pamoja. Tuseme kwamba hapa ni duka la mavazi kama nilivyo shine na wenyewe watakuwa na shine hivi hivi mafansi wangu na watu wengine tofauti tofauti, na saluni watakuwa wananyolewa kila kitu. Nafikiri kama alivyoongea yeye, maana yeye ndo mkurugenzi msimamizi wa vyote hivi hapa. Maana siwezi nikawa nafanya muziki na niko kwenye mambo tena ya saluni, tena niko kwenye mambo ya fashion, no. Kwa hiyo mkurugenzi ni mwenyewe. Kwa hiyo maswali mengi ya kuhusu vitu ambavyo viko hapa mnaweza kumuuliza yeye, inaweza kupendeza sana. Yes.
Asante sana ndugu. Eh bwana, turudi kwa mkurugenzi. Eh bwana mkurugenzi, nimeambiwa wewe ndio kila kitu. Unaweza kuniambiaje kuhusu safari yako hii ya mafanikio? Ni ulianza lini na mchakato upi ambao ulianza na ulipitia kwenye magumu gani hadi sasa hivi ndugu yangu?
Da, kwa kukuelezea hapo itakuwa ni shughuli, maana tumetoka mbali sana, maana tuna muda karibia hata miezi 7 tokea tuanze kuandaa vitu kama na hivi hapa. Kwa hiyo tumejichanga kidogo kidogo, Aisha fanya mambo mengi, kapambania kazi yake huko ya mziki, kidogo ikipatikana nakuja nawekeza, maana hivi unavyoniona hapa tena mimi ndo nilikuwa fundi. Kwa kama vyote hivi vimesimama hapa, fundi ni mimi, kwa kila kitu. Kwa tulikuwa tuna balance, tunaangalia namna gani tunaweza tukajisogeza. Kwa na mimi namuangalia na yeye uwezo ukoje, tunafanyeje, naweza nikapambania hichi kikae vizuri, hivyo na hivyo yani.
Na ni zipi changamoto ambazo ulizipitia kwenye nanili hapa ya kujipanga kwenye miezi 7 yote hapa?
Changamoto, kuna baadhi ya changamoto, kuna muda mnaweza mkahitaji mfano frame hizo milango ikae, mnajikuta unakuja kuambiwa milango hapo jumla yote 4, unaambiwa hapo andaeni 500,000, unakuta mzigo unakuwa haupo kabisa. Lakini ukishaiandaa hiyo hela hapo mambo yanakaa sawa. Kwa kuipambania sasa uipate inakuwa ni shughuli, kwa sababu ilikuwa kuna muda kabisa hela ilikuwa haipatikani kirahisi. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kukakamaa.
Kama hivyo, kwa hiyo tunazindua leo.
Ya tofauti na muziki, ni kipi mlijikita sana ili kupata hizo hela? Unajua wapo wengi sana wanashindwa kutoboa, wanashindwa wataanzaje kuingia kupata hizo hela na kutimiza ndoto zao. Sasa ni wewe ulifanya kipi zaidi sana ili kujikoki kupata hizo hela?
Cha kwanza, tofauti na mziki, mimi mwenyewe nilikuwa ni fundi, na maana hela ya ufundi nini na nini tulikuwa tunapambania namna gani mimi nisogeze mradi mbele. Kwa hiyo mimi upande wa ufundi nilikuwa ninakomaa. Kuna baadhi hata bati nini, yani kila kitu unavyoona humo ndani hadi palivyopendeza ni mimi. Kwa upande huo hapo, kuna upande mwingine mimi napangilia mavazi, designer nini na nini. Kwa kukiwa hata msanii mdogo nini na nini, brother moja mbili tatu, nataka video yangu ikae. Kuna kidogo hii hapa, naangalia namna gani ya kupointi point mavazi ambayo yatakaa hata kama ni ya bei nafuu na nini, napata ile kidogo. Kwa tulivyokuwa tunakusanya kusanya hivyo mambo yakajipa mpaka hivi.
Eh bwana, ni swala la kushangaza sana kama mlivyomsikia mwenyewe. Mimi sitaki niongee sana. Eh bwana, hapa kuna mambo ambayo aliyopitia na ameshaongelea. Je, tunataka tujue siku ya leo, je, alitumia shilingi ngapi hadi kukamilisha mambo yake yote? Eh bwana kaka, umetumia shilingi ngapi ili kufanikiwa mambo yako yote?
Da. Kwa kutumia hapo upande wa hela hapo inaweza ikawa ni ngumu sana kidogo. Ila kwa huu mjengo hapa mpaka ukae, yani usimame, tofauti na ndani, tofauti na kuweka chochote kile, tofauti na rangi, kujenga tu so chini ya milioni 2.
Kweli kabisa.
Maana huu hapa hamna udongo, yani yote ni simenti kama unavyoona hadi ndani.
Ni simenti. Kwa kuanzia gharama bati na nini, masuala ya usafi, kuachana na rangi, kuachana vifaa vya kuwekea mavazi, sio chini ya milioni 2.
Bwana, mambo ni moto ese. Kama hujajipanga kiela kabisa ili kufanikiwa ndoto zako bwana, achana na haya mambo. Alikwambia sio chini ya milioni 2. Eh bwana, acha comment yako hapo chini. Je, ni kweli haitakuwa ni aje? Eh bwana, tuende super point la pili. Eh bwana, tofauti na hili hapa la shilingi au changamoto ambazo zipatia, je, kwenye mafanikio yake kuna mkono wa wazazi au kuna mkono wa mtu ambaye yupo nyuma yake? Tutataka tujue, je, atatuambia ni lipi ambalo tunachoendelea. Eh bwana kaka, tofauti na mafanikio yako mkono wako, je, kuna mkono upi ambao ulioingia hapa ili kukupush kwenda mbele?
Mkono wa kupush lazima uwepo, si unajua mtu ni wa watu. Kwa hata unaweza ukawa na hela na ukakosa akili wala busara za kuendelea kufanya kitu. Kwa watu wapo, kuna watu walopushi pia, kuna brother yake naye alimpushi kimawazo vile vile, japo hata wazazi pia hatuwezi tukawaacha nyuma, maana ukifanya kitu unawaambia moja mbili tatu, wanakuambia fanya hivi na hivi. Hata ukikosa chakula kazini, unaenda kwa mama unamwambia nisaidie hata kibakuli hapo nyumbani watakula, siku zinasogea. Yeah.
Asante sana. Eh bwana, da, se Mungu awabariki. Eh bwana, swali la mwisho, unalipo la kuambia vijana, maana najua wewe ni kijana bado. Bado na umri mdogo. Kwanza una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 22.
22.
Yeah.
Bado kwenye mafanikio yako mpaka sasa hivi una miaka 22.
Ndio.
Tofauti na mafanikio yako, una ndoto ipi nyingine kabla tujaenda pointi la mwisho? Una ndoto ipi nyingine ya kufanya tofauti na hii hapa?
Mimi vya kufanya vingi sana. Vya kufanya vingi sana. Mimi napenda sana kuvaa.
Napenda sana kuvaa.
Napenda sana kuvaa. Kwa baada ya kupenda kuvaa, na mtu ukipenda kuvaa lazima utengeneze mazingira ya kuwa unapata mavazi na kupata hela kwenye kuvaa. Kwa tulikuwa tunatengeneza namna gani ya kupata hela, mpaka sasa hivi ninatengeneza. Kwa hiyo unaweza ukafungua duka, unaweza ukajifunza hata ufundi cherehani. Kwa hivyo na hivyo vyote vipo ndani ya kuvaa, na humo humo unatengeneza pesa.
Naam, baada ya kujua maisha yake ya safari yake ya ndoto zake kutimia, tunataka tujue, je, ana familia au inakuwa ni aje? Tusiendi mbali bwana, kuwa nami bwana. Hebu kaka, hebu una familia au inakuwa ni aje hapo?
Mimi upande wa familia nina mke na mtoto mmoja, tulikuwa tumejaliwa wawili, mwingine ametuacha majuzi juzi hapa.
Basi pole.
Ya, kwa bado na
Na baada ya hapo mke wako alikushauri lipi ambalo la kufanya? Maana najua ndoto kama hii bwana hataki izime. Kuna lipi ambalo mke wako alikupush na yeye kuone mbali?
mke wangu huwaga nikatishi tamaa na huwaga hana mambo mengi, umetoka saa ngapi huko nini na nini. Kwa hiyo anajua mimi nikitoka tu nyumbani nimeenda kupambana.
Hivi kwa unampenda lakini?
Da sana.
Sasa bwana, tuende kwa swali la mwisho ambalo alikuwa tarajiwa wadau wetu walisikie. Eh bwana, una lipi la kushauri vijana kama wewe? Je, wale ambao wana ndoto kama za kwako unaweza kashauri nini ili na wenyewe wafanikiwe kwenye maisha yao?
Ambacho naweza nikawashauri vijana, mimi hapa kwetu vijana wapo wanapata pesa kunizidi na wana hela ndefu tu, ila tatizo ni hapa ya kwa kuna kijana anajisikia tu avae, amtafute OG, afike, baba nataka kuvaa moja mbili tatu apendeze, lakini hana malengo hapo mbeleni kuna nini?
Hapa kichwani.
Kuna nini kwa. Na kuna wengine pia hakivaa anajikuta kwamba ishakuwa star amemaliza. Unaona, kwa hiyo ubisho unakuwa hivyo, kazi yako ni kuchukua mavazi unavaa, ushakuwa star umemaliza. Kwa tu tuna focus kwenye mambo mengine, unaangalia namna gani kuvaa fresh, kupendeza sawa, kupoa, yani kila kitu unakuwa uko sawa, lakini unaangalia namna gani ya kujisogeza ili mradi wewe unapata hela ya kulisha familia, ya kuvaa na kuendeleza mambo mengine.
Sawa, asante sana bwana, tuseni mbali, tumsikilize Nyago na yeye ana lipi la kutuambia kuhusu hili swali la mambo yake. Bwana Kanyago, naona hapa nishazungumza na kiongozi wako, narudi kwako kwanza, uje tuambie na wewe safari yako ya mawazo ilikuwa kuwa ni aje? Maana watu wengi wanakuzoea kwenye mziki, ila leo umesikia una saluni, una fashion, kwa ilikuwa kwaje mzee, umejipanga kuhusu hilo?
Yeah, mimi niseme kwanza ninamshukuru Mungu cause watu kama yeye ndo wanayonizunguka ambao wananishauri. Kuna kipindi nilikuwa nagusagusa hela tu tunaharibu, mara na mimi huwaga napenda sana simu. Badilisha badilisha simu. Bro akaniambia ah no, hizi unajua unapata hela ni ya muziki kweli, lakini kuna muda itaisha alafu utakuwa unashindwa kwamba uliacha nini, ulifanya nini. Kwa hiyo brother akaniambia no, tutafute kitu cha kuacha historia kwamba Nyago alikuwa na kitu fulani kwenye mafanikio ya Nyago hapa Nyarugusu alifanya kitu fulani. Kwa hiyo kwenye mawazo yake nilichukua nikakalia chini nikasema no, ngoja tufanye kitu. Nikawa nawekeza hela, nikipata kidogo naweka hivi tunaweka mpaka sasa hivi umeona mradi umekamilika. Nafikiri ndio.
Eh bwana, Mungu akuzidishie kwenye mipango yako. Eh bwana, tofauti na hapo kuna vijana ambao wanapata sasa hivi milioni 5 wanaharibu kwenye vijiwe, wanaharibu kwenye mademu. Kwa hiyo unaweza kuwaambia nini hao vijana?
Mimi naweza nikawaambia kwamba Pesa uwaga hazina mwisho na mademu uwaga hawana mwisho. Ukishapata pesa utapata watoto wazuri, chochote kile utakipata. Lakini hizi pesa za kupata tu kwa mkupuo zinakuja kama kwa mwezi mmoja unapata milioni 1 bila wewe kuzifanyia kitu cha historia ambacho itakuwa kinakuingizia hata buku mbili, utakuja kujikosa. Kwa sababu gani? Hela haina mwisho. Kwa sababu ukifanya ile milioni 2 wewe ukaifanya kwa ndoto nikapate mademu, sasa hivi ndo napata mademu. Ile milioni 2 itaisha kwa mademu. Lakini mademu wale wale watatoka baada ya wewe hela yako kuisha. Kwa kikubwa tu niseme tu kwa vijana wenzangu, tujue kuwekeza kwenye kazi yetu. Tunachukua vitu vingine tunawekeza kama kwenye biashara, tafanikiwa. Nafikiri tuna
Na vipi bei zenu zile za nguo ni tunajua tena ndo tupo kwenye uzinduzi wako, bei ushevu kwa una mipango ipi au una bei tofauti na wenzako au inakuwaje hapo mzee?
Bei ipo tofauti kwa sababu mimi ni star kwanza, na unajua mzigo wangu toki hapa wenyewe wanaona ninavyo shine. Kwa hiyo brother anajua bei gani atawekea mafansi wa Nyagoman na bei ipi atawekea watu ambao ni tofauti tofauti. Kwa hiyo wakaribie tu waje kuona show yenyewe. Yes.
Na unaweza kuambia wadau au watu ambao wanaotuzunguka watapapataje hapa nyumbani?
Ya hapa ni G1 class 9. Nafikiri wakiuliza tu kwa Nyago tu kwenye vitu, yani sidhani kama kuna mtu ambaye atapotea. Kwa hiyo ulize tu kwa Nyago atapapata. Nafikiri kila kitu kinaeleweka hapa, wataenjoy.
Naam, bwana usiende mbali. Hapo nishaongea na kaka wawili ila kwa mbali namuona Spy. Spy sio mgeni kwenu. Nafikiri Spy mnamuona kwenye mambo mengi sana, ni director, lakini tofauti na director bwana, hapo nimemfumania na atatuambia ni lipi ambacho anacho kuhusu siku ya leo. Bwana Spy, kaka, mambo ni aje?
Salama.
Uko poa lakini?
Ya, namshukuru Mungu.
Bwana Spy, bwana mimi nakuzoea kuona kwenye video director tu. Inakuwaje hapo nimekufumania mzee?
Niko hapa kwa ajili ya kumsupport mdogo wangu. Huyu hapa ni mdogo wangu wa kifamilia. Pia tumefanya kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo alivyoandaa masuala yake ya business, akaona si vibaya kuhusu kunishirikisha ili tusapotiane kwenye hili jambo. Ndio kwa maana niko hapa.
Bwana upo hapa na ni business gani ambayo anaifanya mdogo wako?
Nafikiri amefungua saluni na duka kama unavyoona pale kuna baba Saloon na Baba Outfits. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho ameandaa muda mrefu na leo ndo anazindua sasa.
Una lipi la kuambia madau au la kumwambia mdogo wako?
Kwanza mimi nampongeza sana. Amefanya kitu ambacho ni cha utofauti. Maana unajua hapa kwetu kuna wasanii ambao washatangulia kwenye sanaa mbele yake, lakini walipata hela nyingi na hawajafanya hata kitu cha maana, lakini kwa muda mfupi ametumia akili ambayo ni ya busara kabisa. Maana unajua bro, hela kuna kipindi utapata hela afu kuna kipindi zitakata. Lakini kama amejitengenezea kitu kama hiki hapa, hata kama ataacha masuala ya muziki, tayari ashakuwa na saluni hapa, ashakuwa na duka, hawezi akahangaika na ile hela ya kula na wake zake au na familia yake. Kwa hiyo mimi naweza nikampongeza, amefanya kitu ambacho ni cha maana sana. Kwa hiyo mimi nashauri vijana wengine au wasanii wengine ambao wanamwangalia Nyagoman kwa sasa hivi hapa, waige mfano ambao aliufanya mdogo wangu hapa. Ni kitu ambacho ni cha utofauti sana. Nampongeza sana kabisa kwa hilo.
Bwana sio wewe Spy, hata Alobo Vibe na mafans wote wanawapongeza kwa kazi ambayo mmeifanya. Sio kazi ndogo sana kutoka safari yenu ambayo mliotoka hadi leo mmekuja kuifanikisha na mnaonesha public kwa watu wote. Bwana, siku ya leo ni siku amazing sana ambayo unaendelea kutufuatilia wewe mdau wa Alobo Vibe. Na nina watu wangu wa nguvu kama ninavyowaambieni kila siku. Au sio kila siku, masaa haya haya ambayo tunaendelea kumrazi. Nataka tumalizie kipindi chetu. Neno la mwisho tu ambalo atakuja kutuambia. Bwana ni manager ambaye atatuambia neno la mwisho kwa wadau au mashabiki wa Nyago, kwa wadau wa Alobo kuhusu mambo yako tofauti na ushauri. Neno la mwisho unawaambia nini?
Ambacho naweza nikawaambia mimi ndugu zangu wanaotazama hapa, duka letu hili hapa, saluni yetu hii hapa ni yetu sote, maana na wenyewe watatuchangiza kwenye kupata kidogo kidogo, na wenyewe watakuwepo. Tunawakaribisha, na kwa wenye kupenda kuvaa mavazi yapo, mavazi yapo popote pale ulipo, toa oda yako, hata kama haipo humu unaitafuta uliiona hata popote pale, shika picha, tafuta namba za Bebo Outfits hapo, andika, tutumie picha, mzigo wako utakufikia popote pale ulipo bila shaka na bila tatizo yoyote.
Asante sana. Nyago, neno la mwisho na wewe.
Mimi niseme tu majina ya kampuni ni Babel Outfit na Babel Saloon. Nafikiri wengi haya majina nilikuwa na post kwa ili hapa ndo tukio ambalo nilikuwa nimeliandaa kwa muda. Nafikiri sasa hivi nimewaletea kwenye macho yao. Nafikiri tu kikubwa tu ni ile kumsupport kama wanavyonisupport kwenye mambo yangu mengine. Naomba support yao because mimi bila wao sio mimi. Kwa hiyo kikubwa tu naomba support yao, nitashukuru sana. Thanks.
Asante sana. Bwana, wewe ambao uliendelea kunifuata kwanza mwanzo mwisho, bwana, siku ya leo nimeamua kukwamia hapo, ila Kama ulikuwa bado ni mgeni hao, bado ulikuwa bado hujaanza vionjo vyetu bwana, endelea kusubscribe, turn notification, like, comment and share. Usisahau kuachia comment yako, mimi nitafuatia baadaye kuja kusoma ni lipi ambao umelisoma, ni lipi ambao umejifunza. Eh bwana, nisitake nisikate tamaa. Tuwasupport vijana wetu. Wewe ambao ni modo, wewe ambao unapenda kusheviwa, usiende mbali, fika kwa Nyagoman. Unaona saluni zake zipo hapa, kuna bei nafuu, kuna bei rahisi sana ambayo utakao upendeze. Eh bwana, usiende mbali. Kwenye mic ni mo_5g4. Ukitaka kunifollow TikTok, follow kwa jina hilo, au Facebook ni follow kwa Gagi Mo Shabani, au namba za WhatsApp naziachaga kila siku kwenye video zangu. Usiende mbali, hapa ni Alobo Vibe, kuwa nami mwanzo mwisho. Alobo Vibe sio kwangu, ni fahari yetu. Tuseme wote, Alobo Vibe ni fahari yetu. Asante sana.